Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. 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 Security agenda, city agenda, security agenda, city agenda.
Akhana sichong'o, akhana swekhe, akhana sindu butswa. Yanza welinde mama, wechunge nende abandu bokhusaba. Yanza welinde mama, wechunge nende abandu batama. Yanza uninde nanjelele Titi Kalondo. Yanza uninde nanjelele Titi Kalondo. Faida, faida, omwana inyanya, omwana mabere, omwana indungu. Yanza omudala mukato, omudala mupango, omudala mubwabwa. Numisa mubesimu, unange mubebindu. Numisa mubesimu, unange mubebindu. Manyilenda khulekha mwitala, namakau kanyasinga. Manyilenda khulekha mwitala, namatengo kanyasinga. Numisa mubesimu, unange mubebindu. Mama wanje wayanza busolo, papa wanje wayanza khusitika, khusala wayanza busolo, nyamufiti wayanza khusitika. Yanza befile, yanza befile, mulombo lumenyo. Yanza befile, yanza befile, mulombo inunde faida. Faida, omwana inyanya, omwana mabere, omwana indungu. Yanza omudala mukato, omudala mupango, omudala mubwabwa. Numisa mubesimu, unange mubebindu. Numisa mubesimu, unange mubebindu. Manyilenda khulekha mwitala, namakangu kanyasinga. Manyilenda khulekha mwitala, namatengo kanyasinga. Numisa mubesimu, unange.
Mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji. Mindu ja mioyo mibi, chigenda kuti kuchekenye ni jinya mibi, chisumba rwebo zingaga chibura zingabi, chisinini gomba chibura bakali, aboroji bo baronde ku migongo, Nyasaye abakomage zingono, mukuchiri bifuria bya marondo, mubare obubare bwa mukondo. Mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji.
Atende nipindike kidamanu, wejinyuni chifukuri ya magaru, nende chikanyama zichipusi ziwaru, murumwa zisaya zindende zimbaru. Buruji wo baronde ku migongo, Nyasaye abakomage zingono, mukuti bifuria bya marondo.
My name's Caroline Atonya. Tuko hapa kwa ugeni wa kuja kusalimia mamangu Kapkangani, na naona kila kitu iko salama. Tumekuja kusalimia wenye tunafanya nao kazi, tumekuja kuwasalimia, kusalimia mamangu na tupokee baraka ya wazazi, tukijua bila wazazi hatungefika mahali tumefika. Tena tunajua kama wangejinyima hatungefika mahali tumefika, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefika. Niko na furaha, nawakaribisha wageni wa feel at home.
I'm Margaret Mkabane. We are here to support Caro and bring her home. Kusema ni asante for the far she has come, kuambia wazazi wake asante kwa kumlea vizuri na maadili mema na kujinyima ili yeye apate. Karibuni sana, asanteni.
Ng'alek. Kiam ak mabeste. Kitam komutwon choronok alak chetorochekei chemakuitosi fire. Ingen weri kele John Kituraka Van de Beto fire. Young Fashion Kericho. Korang'etite chamyoni. Lemageni ingemetenge pole pole kityo. Korang'etite chamyoni. Lemageni ingemetenge pole pole kityo. Alote ndarakane. Netabalabachinikei. Kalelen kabuti sundet pole nene kimanake buti melige. Wale ya Junior. Koko Emmanuel Chebet Korir ak Metusela Gideon koboto Erta nebo barabara Blinko. William Santo. Komwochini amu kakwet weldo konde korolet yoton nekitete kabisa 105. Wendi akot ini. Ikatwaran Kipsema. Paloma. Ikatwana Masanya Kurak Chano akile okatwan biikab Kuresoi cheu Kipato Cheruiyot ak Robert Marino.
Baibai muguleldo nebo man amu tumdo nyo.
Lazima tumshukuru Mungu, tumrudishie shukurani. Alafu tunapoendelea na sherehe hii, tena sherehe hii ionekane Mungu ako pamoja nasi, na bila kuwachosha na mambo mengi, nataka tuamini na tuombe. Aliye karibu nami pia ni mchungaji, waje atufungulie na maombi hiki sherehe.
Mwenyezi Mungu Baba yetu aliye mbinguni, twaja mikononi mwako tukisema ni asante. Tuko katika boma hili Mwenyezi Mungu, tunakuhitaji uwe karibu nasi. Kwa shughuli zote ambazo ziko katika boma hili Mwenyezi Mungu utaziongoza. Na kila mgeni ambaye ameingia hapa Mwenyezi Mungu utawalinda. Chochote wanachofanya kibarikiwe. Kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba nikiamini.
Amen. Asanteni, waje tuchukue nafasi ya kukaa chini. Hii si sherehe yetu ya kanisa tuanze kuimba hapa, ni sikukuu. Sikukuu yenu ndio hiyo wameshikia mahali. Usiweke, wataamuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tuwashikie hapo kwanza tu. Tukifika mahali pa hiyo mnaweka. Kabla sijaenda mbali sana, yule anajua nyinyi vizuri na yule anajua sisi vizuri, anaitwa Madam Caro. Can you come, madam? Tukaribishe pande zote, alafu.
Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. Kwa majina naitwa Caroline Atonya. Mimi ni mtoto wa Mama Sarah Atonya. Na huu ugeni ni wa mama wazazi. Hii kikundi ni chetu. Wamekuja kusalimia wazazi na tupate baraka kutoka kwenu. Hawa ni wazazi wangu. Mama Sarah Atonya ndio huyo katikati. Mama, sisi kwa Luhya tunaita mama, sisi mnaita aunt. Si mama, dada wa mama ni mama. So mkisikia nikisema mama, hawa watatu ndio wazazi wangu na hii ni familia yangu yote. Karibuni. Asante.
Asante Caro. Just come, mama.
Kwa sababu ya muda, ukiangalia saa yako, nilinunua saa kwa sababu nilikuwa natumia simu ikaishia njiani, nikawa mteja, simu ikapotea. Na wale wako na saa, ukiangalia vizuri, muda ambao tuko nao ni mfupi. Kwa hivyo tukitaka tuwe watu wazuri, twende na muda mfupi sana. Ukipata nafasi ya kusalamia, salamia tu, na ukipata nafasi ya kunena, utanena. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo ambaye tuko pamoja naye ni Mama Sarah. Wacha tutengeneze makofi kila mmoja. Weka kikapu chini. Kikapu hii itafanya mambo yake baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Dada amesema ugeni ambao upo ni wa wazazi. Kwa sababu mzazi mmoja alienda akabaki mwingine, na nyinyi mkawa msaada kwa aliyesalia. Wacha tupatie mama makofi kutuzalia msichana kama huyu mpaka alete wageni kama hawa wafike hapa. Hawakujangi bure, wanakuja kwa sababu ya mzazi. Na kama kuna mzazi, na wale ambao wako na wazazi ambao hawajui wazazi ni watu wa muhimu, muonee kwa huyu Mama Sarah, watu watoke mbali kwa ajili ya mzazi. Na wao naona mzazi kama hovyo. Tengeneza makofi ya mzazi. Tengeneza vizuri kabisa. Tengeneza vizuri. Nataka uchape makofi ya kwanza, moja, mbili, tatu. Alafu haya tuanze moja. Yaani tukienda hivi hii itakuwa ya harambee. Hii si harambee. Hii ya MCA hapana. Hii ni ya mama. Hii ni ya mama. Tunaweka pap, tena pap, tena pap ya mama. Haya, ya mama ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mama Sarah, hatuwezi kuanzisha watoto kwa hii uwanja wako. Wacha nisonge karibu na wewe. Simama mama. Tena hawa picha wanataka waone Sarah ni nani. Mimi nitaongea pamoja na wewe, kuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyinyi wote ni Wakristo, hata kama ni Muislamu ako ndani, hana makosa. Lakini ikifika wakati wa kanisa, kuna mahali unaingianga. Huyu ndio mama, nataka atusalamie. Mkiona nikiongeza sauti, msione hajui kuongea. Yaani najua kuona watu kama hawa ni kazi, ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wageni ambao mmefika hapa, niko na furaha na furaha ambayo sijawahi kuwa nayo. Namsalimu kabisa kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo? Nimemkaribisha na roho yote. Huyu Caro ni mtoto wangu kushinda mimba yangu. Sasa sijawahi kuwa na furaha kama siku ya leo. Siku ya leo niko na furaha kwa sababu ya huyu mtoto wangu Caroline Atonya. Na nimemkaribisha na roho moja, tufanye hii mkutano kwa sababu ya nyinyi. Sisi tu ni wazazi, lakini nyinyi ndio mko na nguvu kufanya hii siku ionekane kama imeonekana hivi.
Amesema amefika hapo. Si mtengenezee makofi kidogo. Haya. Tena. Ya tatu. Amejikaza. Kumbe kuwa mzazi tena ni baraka. Ndio sababu unaona watu wananunua watoto. Hawanunuangi kwa sababu wananunua kwa kupenda. Aitwe mzazi. Asante. Kwa sababu ya muda, wale mama wengine, hebu jaribu kusimama nikwambie cha kufanya. Mama Caro, wengine simameni tu kama mupo. Oh, ni nyinyi wawili? Ni jina tu, si ndio? Huyu amesema furaha, furaha imetosha.
Namsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jane Manase.
Asante Mama Manase.
Na Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wageni wetu na wote ambao mmekuja katika hii sherehe, namsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Karibuni kabisa. Mimi kwa majina ni Esther Esohore.
Asante. Oh, ulikuja malizia.
Mimi ndio kitinda ya kina mama Sarah Atonya.
Nilikatisha hilo na ni la muhimu. Okay. Nataka hivi kwa sababu ya muda. Tulikuwa na mipango mizuri lakini muda imetufanya tukatishe hiyo mipango. Tuende.
Praise God.
Amen.
God is good.
All the time.
All the time.
God is good.
Karibuni. Majina ni Grace Antonia.
Habari zenu?
Nzuri.
Kwa majina ni Violet Antonia.
Habari zenyu? Kwa majina ni Edward Atonya. Mimi ndio last born kwa vijana.
Habari zenu nyinyi wote. Mimi kwa jina ni Robert Atonya. Nafurahia sana. Karibu.
Hamjambo. Hamjambo tena. Karibuni, mjisikie mko nyumbani. Kwa jina ni Nancy Atonya. Asanteni, karibu sana tena na tena.
Yes, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mary Atonya. Mimi ndio first born ya wasichana. Vijana walikuwa mbele, wasichana tukaanza. Mimi huyo ndio last born. Najua last born alikula vizuri. Mimi niko na furaha. Nimemkaribisha, mmefanya vizuri. Mrudi tena. Unajua mkikutana hivi tuna furaha. Tuna furaha sana. Karibuni tena. Asante.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni furaha tu mgeni wa Karo. Na mimi ndio kijana wa kwanza kwa hii boma ya mzee. Sasa tuunge tu mkono lakini tuwe tu na amani. Kwa majina Mathias.
Familia, hamjambo? Jambo tena. Sisi ni furaha kuona wageni wa Karo kwa kufika kwenu. Mimi naitwa Davis Majinga nikiwa jirani. Mnakaribishwa sana.
Josephat amekuwa msaada katika shughuli hii. Waja, mimi ndio pastor leo, yeye ndio pastor. Mnaona vile amejichapa.
Wageni wetu pamoja na majirani na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Wageni karibu, mjisikie mko nyumbani. Hapa ni nyumbani. Mimi naitwa Josephat Kayongo Adoli, nikiwa jirani hapa. Asante.
Asante. Kabla sijafungua Biblia nisome mstari mmoja. We Bishop, sema tu jina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Wageni wetu kutoka mbali na karibu, juu ya msichana wangu Caroline kufika kwa hii boma, tumeona nyuso mpya haijawahi siku nyingine. Nataka niwasalimu nyinyi wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni furaha nyingi sana kuona wageni. Nimesema asante, karibuni sana. Mimi kwa majina ni Jenny Malina, ni jirani. Mimi ni mchungaji. Barikiwa wote.
Jane. Hawa waamurishi na Bwana asifiwe. Hawa wanaenda na amri. Haya, haya, fika hapo. Come on, come on. Haya. Sikia, pepeta mwenzako, pepeta mwenzako. Okay, sawa, sawa. Mjue tuko hapa timu ngapi? Hii lugha ya huku ni tofauti na ya huku ni tofauti.
Haya, sawa. Shikia hapo. Unajua, nataka kabla hatujahubiri, kudeal na akili ya askari mpaka uwe tayari. Kwa sababu akili ya askari inaenda kama kompyuta. Kabla hujamalizia amefika hapa. Yaani, wewe bado uko huku unakimbia, na alifika hapo tayari anasema nimefika. Kwa hivyo, wacha nitoe kwenu sasa. Hii ni lugha yetu ya huku. Wacha nilete kwenu sasa. Nakula sadaka ya huyu. Usiendelee bwana. Watakuwekea ngoma yako. Kabla sijaendelea, wekea yeye ngoma yake kwanza huyo. Weka tu kidogo. Weka kidogo. Wekea kidogo. Wekea dakika moja. Weka. Weka wewe. Hey. Wewe. Hakukuwa akiharibu, ilikuwa na crutches. Kwa hivyo, msitoke hapa na kikwazo na huyo, nimetoa kikwazo kwako.
Sio crutches. Scratch.
Sasa hiyo ndio masomo ya sasa. Bwana, mimi nilisoma 844. Okay, thank you, thank you very much. Tumeshirikiana pamoja. Sasa timu hii na timu hii yote si tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Mnatamani hili neno la Mungu?
Yes.
Mupewe.
Yes.
Dakika ngapi hivi?
10 moto.
Ai, kura ni 10 na 30. 10 wangapi?
10.
Uliomba tano, tumekupea 10.
10.
Yes.
Waneno, umesikia dakika 10. Karibu sana.
Moto.
Na iwe moto.
Moto.
Kama hiyo wimbo.
Yes.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza mimi nashukuru Mungu. Mimi ni mtoto wa Atonya, alinifundisha primary school huko Mulundu, Maragoli. Kwa hiyo alinifundisha Kiingereza. Najua. Tena hata nitachukua 8. Mwami Yesu yitsominywe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Pastor Kanaya Hesbon. Niko katika kiwango cha District Overseer PAG Kenya. Na uzuri ni kwamba nitaunganisha nyinyi wote. I've been a police officer. I've been a police officer. Nimeenda Kiganjo. My force number was 34295. Kwa hivyo naelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe pepeta huyo.
Na nashukuru ya kwamba wakati nilienda kwa polisi, nilifundishwa kila kitu. Return about turn na last order. Hiyo ndio kazi inafanyika katika jeshi la polisi. Lazima wafuate last order. Na polisi si wabaya. Polisi ni wazuri. Nilitoka huko mpaka ujuzi niliopata kwa polisi imenifanya kuwa mkubwa katika kanisa la PAG Kenya, kwa sababu ya ushuhuda ambao tuko nao. Kwa hiyo mimi nawaombea, wakati wengine mtatoka huko, mnifuate.
Amen.
Ili tuwafanye huduma ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezunguka Kenya hii yote nikiwa kwa polisi, Mwingi huko, Mombasa, area zote, North Western. Kwa hiyo Mungu abariki jeshi. Na nimeshukuru sana wewe ya kwamba umeleta ushirikiano mwema kati ya polisi na wazazi.
Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo anazungumzia Waefeso. Wakati aliona jamii ya Waefeso wanaenda kando na wazazi, aliwaunganisha akasema, amri kubwa sana kwa watoto, lazima watii wazazi wao ili siku zipate kuongezeka. Kila mmoja ambaye ako hapa, yeye ni mtoto. Hata mimi ni mtoto wa mtu. Niko na baba ngameaga na niko na mama, hata wewe. Kuheshimu wazazi kunaongeza maisha yako. Kuheshimu wazazi kunaongezeka katika mambo mbalimbali. Tuko na watu wanadharau wazazi, wanatisha wazazi, na chochote utakachofanya kwa mzazi wako kinyume ya maisha yako itakuwa ni hatari. Ni heri uheshimu mzazi aliyekuzaa, na yeyote ambaye ako na amri kubwa kushinda wewe lazima umheshimu. Na hizo ndio baraka za Mwenyezi Mungu. Nashukuru ya kwamba mmetoka mbali, mmefika mpaka sehemu hii ambayo hata wengine hawajawahi fika. Lakini hii ni upendo wa mzazi. Upendo wa mzazi utakufanya uende sehemu mbalimbali ili mama huyu, baba huyu aendelee kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa nasoma, tulikuwa napenda kuchezea walimu sana. Kama mahali Atonya alikuwa anafundisha Kibagara, tulikuwa na wazazi, tulikuwa na wanafunzi na tukawa kuna walimu kadhaa. Mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Agade, mwingine Atonya, mwingine Andubati, mwingine Kita. Kwa hivyo watoto wakakaa, wakaanza kusema kwa Kimaragoli, Agade yagada Atonya, Atonya natonya obuchimu, Andubate narubatamu, lero Kita namwita. Yaani walikuwa wanaenjoy hawa walimu. Lakini nashukuru ya kwamba huyu mwalimu Atonya amefundisha watu wengi na ni watoto wake wanaleta baraka nyumbani. Na kama umekuja hapa na moyo mbaya, kwa nini wameleta? Nakwambia upotee na huo moyo wako. Kwa sababu tuko na watu wamekuja hapa hawana upendo. Wamesema tu wamlete vindu. Wamemletea vitu. Kwa nini wamemletea vitu? Wameleta kwa sababu alisomesha. Lazima usomeshe jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Uwache watoto wakileta vitu kama hivi. Wewe furahi, kesho mjukuu atakuletea. Furahia vya wengine, usiwe na moyo mbaya na wengine. Mwenyezi Mungu nakushukuru, upewe sifa, ni mfalme. Naja mikononi mwako nikisema ni asante kwa baraka ambazo zimekuja katika boma hili. Jamii yote uibariki, uilinde, uitunze, wewe ni mfalme. Kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba nikiamini.
Karibisha. So mnakaribisha huyu.
Akuje huku.
Hata hiyo service number ilifutwa, iko kwa dead file.
Miaka.
Sasa nimemtoa huko. Sasa miaka yake. Na mimi mbona mnapea polisi makofi peke yake? Nataka toka mahala hapa. Hii yote nimesema, hakuna hata moja imekufurahisha. Kama imekufurahisha,
Tutakuangalia baadaye.
Nipee tu makofi niende naye pole pole. Alafu asante, nimefika pale kwa sababu ya muda. Karibuni wote walio huko karibuni, walio huko karibuni. Wacha nikabidhi hiki kipaza sauti. We, sina order za kukuambia ukuje, kuja tu kienyeji. Si ni hivyo? Hapa ni kukaribisha na orders.
Love new music. Get the latest DJ mixes exclusively on mdundo.com.
Hapo sasa. Watu wa Ingo mtatuonyesha mengi. Haya, tupigie pastor makofi. Sawa. Uko sawa sasa? Uko sawa?
Kwanza hata nimefurahi. Ama niende kwa sababu ya makofi nimefanya.
Sawa. Sasa pastor alisema huku ni order. Sasa imerudi huku, si tunatoa orders. Sasa wazazi wakae vile walivyo. Ama ni vibaya sana pia kuongea bila kujulikana. Kwa majina mimi naitwa Gilbert Omanga. Nyumbani ni Kisii. Nafanya kazi pale Riruta Police Station, Nairobi. So wazazi mnabaki vile mlivyo. Then when the rest of us tunaenda kwa ile meza imeandaliwa pale. Sawa? Tujipange tu pole pole. Tukiwa askari hivyo, ile kitu inatufanya tukue tofauti, ndio tukakuwa na hizi vikundi zetu vile tumefika kwenu, ni kwamba kila mmoja wetu na wakati wake alipitia NYS. So vile tuko hivi sisi wote, kila mmoja wetu alipita NYS na mwaka wake. Then tukakuja tukaajiriwa kwa pamoja mwaka wa 2008, tukaajiriwa katika kitengo cha polisi wa AB. So hapo ndio tulianzia huu uhusiano ambao mnaona saa hizi. So tuko na grupu kubwa ambayo inajulikana kwa jina 081. 08, nimewaambia tuliajiriwa 2008. 2008 kulikuwa na kosi mbili. Kulikuwa na ya kwanza na ya pili. Sasa ya kwanza ni sisi. Tukajiita 081. So from the larger group ambayo ni 081, hii group tuko nayo hapa siku ya leo ikatengenezwa. Hii group tunajiita Nagayo. Nagayo ni jina ya Marsabit, inamaanisha salamu, umoja, majina kama hayo tamu tamu. So tumezunguka zunguka, leo tumeanguka hapa. So we are here. Ile kitu moja tu peke yake tunafanya, kama unapiga kelele kwa tent utatoka nje uende huko upige huko nje. Ile kitu moja tunafanya sisi kama watoto wenu, tunatembelea mmoja wetu, tunarudi kwao. Ya kwamba akiwa peke yake, akikuja akaambia, kama Karo akuja ambie Mama Sarah ya kwamba asante mami, ni kama mama atazoea ni ile tu msichana ameniletea sukari ya mwezi imeisha. So tukaamua sasa tunakuja sisi wote vile tumekuja hivi. Wakati tunakuja tunasalimia wazazi, wanatubariki, tunaenda. Mwezi mwingine tunajipanga tunaenda familia nyingine. Mwezi mwingine hivyo hivyo. Mpaka tumalizane sisi wote. Tukishamalizana then we will decide the way forward. So vile nitangulia kuambia, tunataka tujuane. Unaweza kosa kushika majina ya watu wote, but unaweza shika jina mbili tatu, then tutasonga mbele. So each one and every one of you atasimama na aseme jina yake, anafanya wapi na kwao nyumbani ni wapi. Sasa.
God is good. Kwa majina naitwa Washington Ndege. Kwa majina naitwa Washington Ndege. Nafanya kazi pale inaitwa Border Police Unit. Headquarters ya hiyo unit iko Kanyonyo, hapo ndio pale niko kwa wakati huu. Kwetu nyumbani ni Rachuonyo North Sub County, Homa Bay County. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Gabriel Owenga. Nafanya kazi hapa Kapsabet Police Station. Nyumbani kwetu ni Bondo, Siaya County. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Eddie Koskei, natoka Elgeyo Marakwet, Mimi sio askari tena, but kwa damu mimi ni askari. Nimekuwa nao kwa miaka mingi, but kwa miaka 3 iliyopita Mungu akanijalia kazi nyingine. Mimi niko bunge ya Elgeyo Marakwet kama sergeant at arms. Nashukuru Mungu mahali pale, na bado mimi ni pastor. Tunawapenda sana na nimefurahi kwamba hata mimi very soon naona hii ndio mwelekeo tunaelekea kwa upande mwingine, hata tufungua manyumba na kufanya vitu zingine. Mubarikiwe sana na Mungu awe pamoja nanyi.
Mwami Yesu yetsomie. Amen. Lira bandanga Jairus Musamali. Ingo ni Webuye.
Chairo. Chairo.
Ingo ni Bungoma County, Webuye. Kasi khola Nairobi. Asante.
Khwakhola. Khwakhola.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Flora Chebii. Mimi nafanya kazi hapa Kapsabet Police Station. Kuzaliwa nimezaliwa Trans Nzoia County, Cherangani. Nimeoleka Uasin Gishu County.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Yes, khumita bananga Hassan Irabonga. Mimi natoka hapa Serem, mahali panaitwa Kapsoi. Lakini nafanya kazi Nairobi, Harambee House. Caro ni mtu wangu wa karibu sana, tulikuwa na yeye koi moja. Mimi, Caro, Anto, nani? Wanjala. Mimi ndo nilikuwa namvuta kwa milima asubuhi akishindwa kukimbia. Unaona, aniwekea kiti yangu mara, ambu ikalala. Sababu tumetoka mbali. Mbarikiwe.
Mungu yu mwema. Mungu yu mwema kila wakati. Mi naitwa Halima Abdi. Kwetu ni Marsabit County. Nimeoleka hapa Uasin Gishu, nafanya kazi Nairobi Milimani kotini. Mbarikiwe sana.
Praise God. Amen. Mwami Yesu yetsomiwe. Khumera bananga Jeremia Mukabane. Kwetu ni Bukura hapa Kakamega. Na nafanya kazi kwa Ministry of Forestry. Sisi ndio tunashughulikia mambo ya kupanda miti.
Makosa sana.
Introduction hapo utoke hapa.
Makosa haitaendelea.
Bwana asifiwe tena. Mimi nimebarikiwa na mke mmoja na watoto wanne, na nilifanya kuimport kutoka Lamu County. So kazi imetusaidia pia, tumepata na vitu mzuri mzuri kama hii.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa majina naitwa Eric Jasper Magoma. Kwa majina naitwa Eric Jasper Magoma. Natoka Kisii County. Nafanya kazi hapa Kapsabet. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jared Omondi Okum. Nyumbani ni Kisumu County. Nafanya kazi hapa Kapsabet, hapo Huduma Center. Ukija hapo Huduma Center, utanipata mimi. Asanteni.
Bwana asifiwe. Mulembe mwesi. Khumera bananga Ford Wanjala.
Kimeibiwa mahali hapa. Simama, enda mchukue. Simama. Enda umchukue. Hapana, enda umchukue. Unajifanya bachelor.
Mirembe. Khumera bananga Paul Wanjala. Ingo ne Butere. Lakini Menyere Mbakabras Malava, kola kasi Kapsabet hano police station. Karo ina wanje kuyanzira khula. Nyasaye amulinde.
Haya, kuja.
Yes, once again, Bwana Yesu asifiwe. Si mnasikia First Lady amefika, kelele imejaa. Yes, hata mimi nimeoa. Kuna watoto wangapi? Jua nasahau yeye ndiye anaweka idadi, sivyo? Acha ajiseme jina yake.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Nina furaha kufika mahali hapa kujumuika na nyinyi. Karo ni rafiki wangu mkubwa, alikuwa amenialika na nikasema sitakosa kufika. Kwa majina ni Millicent Chidula. Tumebarikiwa na watoto watatu. Barikiwe.
Hao ni wachache.
Bwana asifiwe. Si nilikuwa nataka nijue ni introduce nani. Haya, kwa majina naitwa Vananga Anthony Kea, Erula Mumias, Kakamega, ekhola ikasi Mandera. Karo ni mulina wanje sana. That's why tunajumuika, tunatembeleana hivi. Na tunashukuru nyinyi wazazi. God bless you as you also bless us.
Habari zenu? Kwa majina naitwa George Wairia Muriithi. Kwetu ni Kiambu County. Kazi nafanya Nairobi County, Lang'ata Police Station.
Bwana asifiwe. Amen. Majina ni Paul Karanja. Nafanya kazi Riruta, tuko na huyu mzee. Nyumbani ni Kajiado County.
Mzee ako wapi?
Si mimi. Kwani unaona?
Nitakuwa nakuita mzee kuanzia leo.
Haya, mkuje mpange line hapa. Mkuje hiyo hiyo.
Pole pole, pole pole.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pauline Mwangi kutoka Laikipia County.
Na tulimrudisha
Kazi nafanya Nairobi, ofisi ya Refugee.
Amefanya kazi na tulimrudisha kwao.
Watu wa Western, kuja haraka.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Kwa majina ninaitwa Martha Robi.
Mwema.
Kwa majina ninaitwa Martha Robi, nimetoka Migori County, Kuria Sub County. Mimi ni Mkuria. Kazi ninafanya Nairobi, mahali kunaitwa NHIF building. Karo ni rafiki yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Martha Odiko. Nyumbani ni Kisumu, mahali inaitwa Nyakach. Kazi nafanya APTC. Tuko na Karo pamoja. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Walter Nyamato. Nyumbani ni Kisii, Nyamira County. Unajua Kisii, watu wanasema Kisii. Kisii ni tribe, lakini tuko na county mbili. Kisii County, Nyamira County. Sasa mimi natoka Nyamira County. Kuna jamaa anakuanga na kisanga sana, anaitwa Mbarambamba. It happened tunatoka nini moja. Tunatoka county moja. Hata sub-location, yes. Kazi nafanya Jogoo House, Nairobi. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu ni James Mwemba Matui. Kwetu ni Makueni County. Kazi nafanya Nairobi, Ministry of Energy.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Joyce kutoka Nyeri County. Kiambu ndio nafanya kazi, Tigoni Police Station.
Joyce nani?
Ngatia.
Hiyo ingine.
Bwana asifiwe. Majina yangu ni Doris Chepkoech. Natoka Kericho County, nafanya kazi Nairobi.
God is good. All the time. All the time. Kwa majina naitwa Cecilia Naye Jumamosi. Leo tu ni Taita Taveta County, Taveta Sub County. Kazi niko Nairobi, Voi Police Station.
Leo Jumamosi.
Tumsifu Yesu Kristo. You are making noise.
Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Mirembe. Kwa majina naitwa Mercy Masiga, okhurula Busia County. Kholanga ikasi Athi River Sub County. Asante sana wazazi kutukaribisha Kapsabet. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mirembe bosi. Khumira bananga Susan Ngonga. Inzi ndula Kakamega County, Ikolomani, Bushiangala. Karo ni mulina wanje. Tumekaa na yeye muda mrefu na tumefurahia sana kwa ile makaribisho mmetupea. Mungu awabariki na awapanulie mipaka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mzuri. Kwa majina naitwa Willis Owuor toka Siaya, Kababa. Nafurahi mmetukaribisha vizuri watu wa Kapsabet. Na muendelee na moyo huo huo. Karo tunafanya naye job. Tuliandikwa naye. Na tunafanya naye job. Nafanya kazi Nairobi. Si mmemaliza? Sawa.
Hujasema pamba safi.
Mimi ni Gilbert Omanga. Vile nitangulia kuambia, nyumbani ni Kisii. Nafanya kazi pale Nairobi Police, oh, sorry, Nairobi Riruta Police Station. Na mimi ndiye chairman wa hawa. So nataka tukirudi kwenu tafadhali, Pastor, the shortest time possible. Usikuwe kama hawa. Najua sasa ulisema hapa na uligawa. Shortest time possible.
Okay, thank you. Asante. Nafurahia tumefika kiwango ambacho nataka nirudi kwa dada Karo kuja.
Mwana wa Meri, mwana wa Meri ni shefu. Mwana wa Meri bayaye wo. Mwana wa Meri, mwana wa Meri ni shefu. Mwana wa Meri bayaye. Mwana wa Meri, mwana wa Meri ni shefu. Mwana wa Meri bayaye. Mwana wa Meri, mwana wa Meri ni shefu.
Asante sana DJ kwa hiyo. Asante sana DJ, asante sana. Sasa naona ni kama maaskari wamejipanga. Naona kwa umbali ni kama wamejipanga. Sasa tungeomba Karo.
Yes.
Sasa wewe si wao, wewe ni wa hapa. Si ukae hapo. Mami anachukua ukae. Mama kaa hapo tu. Kaa na mami hapo. Chukua kitu kae hapo na mami.
Praise God once more. Kitu ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha nimefika hapa. Ma'am, sina cha kukulipa. Nikirudi nyuma, hatujaishi maisha ya utajiri. Tulizaliwa wengi. Kama ni kutembea mguu tupu, tulitembea. Kama ni kulala chini, kwa hii boma tulilala. Mama alikuwa na nguo moja. Alikuwa akiambiwa fua hiyo nguo ndio utaendea kanisani akiwa mocked. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Saa hii mamangu anaweza vaa nguo na anaweza vaa kiatu. Kama ni choo ya matope tulienda. Kama ni nini, hatujazaliwa kwa matajiri. Mama uliteseka kwa sababu yetu. Lakini nashukuru mama. Nashukuru kwa yote. Sina kitu kingine ya kusema, lakini asanti kwa yote. Asante.
Thank you for that. It's good to remember. Sababu history makes us. Naomba mumpeleke akae na mama sasa, ndio hiyo nyingine iendelee. DJ, kuna request tulikuwa nayo. Sasa nitolee hiyo. Nitolee hiyo sasa. Kuna wimbo mimi nilikuwa naomba uniwekee ya mahali sisi tumetoka. Nafikiri uliambiwa hiyo. Ulipata? Yeah, please. Wacha mitandao endelee kutuwakilisha kidogo. Haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. Yeah, perfect.
Hakuna kitu nzuri kama kuweka imani ndani ya Mungu. Hakuna jambo zuri kama kuweka imani ndani ya Mungu. Yeye hajui
Na tunaenda mbali. Hapa hawa wenzangu tumekuja na wao wote ni askari. Kila mtu akwambie mahali alitoka. Vile Kenya siku hizi kuna kazi ngumu, kupata kazi lazima upeane pesa. Lakini hapa hakuna hata mmoja alitoa hata shilingi moja. Na sisi wakati tulikuwa National Service hatukuwa tunajua kama tungeajiriwa. Lakini Mungu ni nani? You never question, hauwezi uliza Mungu swali ati uwapatane na Mungu kwa barabara umwambie sasa Mungu wewe leo nataka kukushukuru. Hapana, unashukuru binadamu mwenzako. Na ile binadamu tunaweza shukuru ni our parents, wale wenye wametulea, wenye wametuonekania. Kando na hiyo, hao wenzangu nao nawaambia asante, mkuwe na hiyo moyo. Wazazi wetu wakiona mnawatembelea hivi wanakumbuka. Hata kwa Biblia, pastor anaweza nikosoa. Even me, one day I'm dreaming to be a pastor. Yeah, you see, hata ile ni pastor. Ordained pastor. Mimi naweza jiwekelea ati mimi ni pastor, but I'm dreaming siku moja. But for him already is ordained. Katika Biblia tunasema hata kwa wakati Yesu alikuwa anaponya watu, kuna siku alipatana na watu 10. Akaponya watu 10, lakini baadaye mmoja akarudi akasema asante. Nao Mam Sara, si ati Karo peke yake amerudi kusema asante. Hata hao wengine wote najua mahali wako. Kama hawatafanya kitu kama hii, najua watakuja. Na hii ndio inaleta raha mpaka kwa mwili ya mzazi, naye anatamani kuendelea kuishi. Sababu ile peke yake sasa wewe ulilea ukamaliza, sasa saa hii yako ulifanya yako. Nao wengine nao wakuje nao sasa wakusaidie, kama huyo msichana yako, wasichana wako wamesoma hapa, vijana wamesimama, wachukuu, najua hata wewe sasa kuna vitukuu. Watakuja kwa sababu uliwalea mzuri. Uliwekea msingi mzuri. Ndio wanakumbuka mama yetu wako. Ingali baba yuko, aliitwa na Mungu, hata sisi tunaelekea hiyo njia. Lakini sababu huko wanasema mom must, lazima mama akue anafurahia kila wakati. Ukienda kuangalia hapo sasa, hiyo msichana yako alisema sasa mimi sitaki mama anaona katifu kadogo ni kama macho nayo inaenda kupotea. Akasema acha nunue hii. Sasa hii ni digital. Sasa wewe Karo itabidi sasa utafute mtu ya kuonyesha mama kufinya sasa TV. Na unaweka sasa internet. Sababu siku hizi vitu ni internet. Asiwe anakupigia simu ati Karo ile kitu imekatika pesa. Hapana. Internet sasa. Sawa sawa. Kando na hiyo mam, wewe sasa maisha sasa inachukua kwa tunasema maisha ya Uingereza. Maisha Ulaya. Unaona? Kwa nini? Wewe sasa ni kukaa kutembea pole pole mpaka hapo chini ya mti huko, unapanda hapa juu kwa nini, alafu unaona kwa jirani unaona vile wanakaa mzuri. Hiyo sasa ndio maisha sasa unatakiwa ukae. Wewe hutakiwi kuanza kulia ati nani atanipatia chembe niende kulima. Hapana, wewe ulima ukatosheka. Ati nani ati nguo nani ataenda kunishonea? Hapana, wachukuu na vitukuu ziko sasa. Hiyo yote ni ile msingi ulioweka kwa watoto wako, mkashirikiana, sasa mahali mmefika. Tunasema yote ni ya Ebeneza, Mungu wako. Kando na hiyo sasa, Karo, na kwa mwelekezo wako, bado kuna wale ulikuwa umetuambia sio mama peke yake. Kuna wale walimshika mkono, wakakushika. Unajua kama sasa hivi waambie vile ulikuwa unachapwa na mami na mwalimu, na sasa hii katoto kaambia tulikuwa unachapwa hivyo, anakuchekelea sana. Hata siku hizi watoto hata wanafunzwa sheria zao shuleni, ati wewe chapa mtoto. Lakini kama sio ile kiboko tulikuwa tunachapa hiyo wakati, sasa hii hatungekuwa mahali tuko sasa hii. Na tena kitambo mtoto hakuwa wa mtu mmoja. Alikuwa mtoto wa kijiji, alikuwa mtoto wa watu. Huyu anakosea, akienda hapa anachunwa, akienda hapa anachunwa. Karo, naongea yote sababu kuna wale nao ulisema in one or the other, kuna vile walikuguza, wakakuja karibu na mama, wakakuja karibu na familia, wakasema hapana, lazima tusimame na Karo, lazima tusimame na hii familia, lazima tusimame. Naomba unielekeze tuwaite na wao wapatie nini present yao.
Watoto. Haya sasa tuketi. Bebe kiti hao wengine. Mami kuja. Hakuna kitu mzuri kwa hii dunia kama kuona mzazi amefurahia. Furaha ya mzazi ni furaha ya mtoto. Iko sawa. So nataka nipatie wazazi wetu nafasi ya dakika chache sana, watuambie ile iko ndani yao sasa. So mami, so Mama Esther, tunataka utuambie sasa. Oda, tunapiga kelele hapo.
Na Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hamjambo tena. Hamjambo. Hamjambo.
Hatujambo.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu jinsi alivyo mwema. Ametulinda tangu Msichana wangu Karo asema atakuwa na wageni tarehe 24 mwezi wa 6, na siku hiyo imefika, tunarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi yangu ni furaha tele tele. Unajua hata vile mliona Karo akilia, tuko na furaha, machozi ya furaha na tuko na machozi ya huzuni. Hiyo ilikuwa machozi ya furaha. Bwana asifiwe. Mimi Karo ni msichana wangu. Mimi ni kitinda wa kina Mama Sarah Atonya, na Karo ametuweka pamoja. Hakubagua huyu ndio mama na huyu si mama yangu. Alituweka pamoja. Akiwa na jambo anatuweka pamoja, anasema nataka mama mkuje. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi namuombea tu baraka.
Thank you.
Namuombea baraka. Mungu afungue njia zake, ampe uzima, azidi kumpea vingi ili tena hata abariki na wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi sio sisi peke yetu. Kwa hivyo ni baraka tu napeana kwa msichana yangu Karo.
Unatupea sote hivi tumekujia.
Asante sana. Kwa hivyo mkienda hata nyinyi kurudi Nairobi na pahali popote mmetoka, mpeleke salamu zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mbarikiwe wote.
Thank you.
Namsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Mimi ni shukrani sana kabisa kabisa, nimefurahi, nimefurahi. Mungu ni mwema. Oh, Mungu ni mwema kila wakati. Kila wakati Mungu ni mwema. Nashukuru, nashukuru Karo na hawa askari wote. Nyinyi sasa ni watoto wetu, ni sisi ni watoto, ni mama yenu. Tunafurahi. Yule mtu alishika tu kwa kitu ambao umeshapatia sisi. Mungu ambariki. Ambariki na ainue kazi ya mikono yenu. Tena mpate watoto wengi wafanye vile Karo ametenda tena. Sivyo? Tunashukuru sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Shukrani.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi niko na furaha ambayo sijawahi kuwa nayo kwa hii siku ya leo. Vile mlifanya si Karo peke yake, nilijua nyinyi wote mlishika kwa hii vitu ambao Karo ameleta. Mungu amuongeze nyingi, mpate hata watoto wenyu wasome, wafanye kazi, wamfanyie vile nyinyi mmekufanyia hivi. Nataka tu hiyo kitu ndio mimi nataka. Mungu ni mwema, tuliomba kwa hii siku. Karo alianza kitambo, nitakuwa na wageni mwezi ya 6 kama hiyo 24. Kweli Mungu alisikia maombi yenu na maombi yetu mpaka hii siku imefika, mmekuja hapa kwa boma ya kina Karo. Huu Karo ni kitinda mimba yangu na lakini Mungu amzidi kumpatia vitu, anachukua tu huyu ni mama. Hakuna siku anasema leo siku sitafanyia hii mama. Kila siku mwezi kipita mpaka ajue mama yangu amekula nini, mama yangu ako namna gani. Sasa nataka Mungu watoto wake wasome na wenyu tena na wenyu wamfanyie vile nyinyi mmekufanyia hivi. Na safari ambao mtaenda, Mungu atangulie kwa njia, mfike salama Nairobi, na sisi tutafurahi katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo tu, Mungu ambariki.
Thank you. Haya, watoto, watoto. Watoto dakika 2.
Washtue.
Kila mtu chini, kila mtu chini, mikono juu. Mbona mnaimba hivyo kwa maskani?
Tulisikia wakiimba kwa TikTok.
Sasa mtakaa mkiimba kwa kitu mkiwatusi kwa barabara?
Hapana.
Pole sana afande, tuko tunajua tunakosa, lakini tuongee na nini?
Lilian.
Sawa.
Ah, huyo anaenda kupewa kitu
Wewe, simama hapo, simama hapo. Kwa nini unaimba hivi kwa maskari ukiharibia jina?
Sijaibia mtu.
Sijasema umeiba. Kwa nini unaimba hivi kwa barabara? Nimesema uende wapi? Tunaenda mbele, unasikia? Tembea, tembea. Tembea, ingia hapo ndani. We, nyinyi ndio mlikuwa mnaimba hivi kwa maskari, si ndio?
Hapana.
Mlikuwa mnatembea nje kwa barabara mkiimba hivyo, si ndio?
Hapana.
Niwasikia tena siku nyingine. We, afande, tunaweza fanya aje kwa watu?
Kwani mko na hivyo kwa afande? Kwani ndio mliwalani? Hapana. Walikula unga lini? Walilaniwa lini? Ni wazazi wenu ndio waliwalani? Hapana. Nini? Hapana. Na kwani mlikuwa mnaimba hivyo kwa maaskari? Eh?
Yeye mwenyewe ulimwachilia ndio alitembea tu hivyo.
Eh?
Pole sana afande, tuko na kitu kidogo tunaweza kukupea.
Hatuwezi semezana kitu kidogo sasa hivi kwa sababu leo ni Sunday, kesho ni Monday tunaenda court.
Please afande, elewa.
Nielewe nini?
Uchumi imepanda.
Kwani si afande ndio tulipandisha uchumi?
Hapana.
Sawa, basi unamaanisha nini kusema uchumi imepanda? Afande, tuko na kitu kidogo tunataka tuchange. Afande, unaelewa na hiyo?
Wamesemaje?
Kitu kidogo.
Kitu kidogo. Si unajua mafande tunapenda kitu kidogo. Angalia. We, kama mko nayo harakisheni kabla mkubwa akuje, tukue tumemalizana na nyinyi. We kuja hapa, kuja hapa. We. Enda hapo ndani. Uharakishe, mnasikia? Harakisha. We, hizo ni pesa ngapi? Uko na hakika hizo ni 10,000? Afande, chukua hizo pesa.
Naona ni kama anatudanganya bana.
Huwa anakaa na wenye tudanganya.
Hao jamaa wanakuanga waongo.
We. Wao tu wanakuanga waongo.
Haiko sawa, iko sawa.
Iko sawa, si ndio? Weka, weka, twende. We. Nyinyi siku ingine niwasikia mkiongea hivi kwa mafande kwa njia, mnasikia? Kwanza wewe mlevi ako wapi wewe?
Mimi sijafanya kitu.
Sijasema unafanya kitu, wache upombe, unasikia? Uende Nimesema uende kanisani.
Pombe yangu inahusiana na
Tumewasamea leo. Siku ingine msirudie, mnasikia?
Hebu tokeni hapa na tunataka tuone.
Tokeni. Endeni.
Ningejua ni hivyo singewapea nafasi, lakini ni sawa. Lakini ni sawa tu, congratulations watoto. So saa hizi nataka tuende kwa kukata keki. Unless kama kuna kitu nimesahau mbele nyuma, sorry. Tunaenda kwa kukata keki naya. So Naya kuja. Kuja tu.
Ningeomba warudi viti za nyuma ndio tukuwe na space hapo hivi. Mama, naomba urudi kiti hizo za nyuma hapo. Nyuma
Mama tu simama. Mama asimame. Mzee, tukimaliza kukula tunaenda ile side nyingine officers.
Nimekuletea zawadi kidogo ulichobarikiwa. Aji mwana mkwepe aja na dumu la maji asije akakumwagia. Kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you.
Sisters na brothers wa Karo, mkuje msaidie mama kukata keki.
Harriet. Harriet. Akuje. Nani? Hadi
Sinywi pombe nitalewa, shamba
Mwambie anakata keki akimbie.
Zikilipanda monde
Sara, kimbia mbio ambie akuje.
Pembe ya ng'ombe unalewa, ila usifanye kusema asante baba na mama kukuza ukakua kufanya keki kulinde baba Maulana tunaombea dua picha kako nitakapost.
Walochelewa zikinipanda monde nitapepea, ila usiforget kusema asante baba na mama waliokukuza ukakua, umefanya keki kwa wema, akulinde baba Maulana, tukuombeana dua, kapicha kako nitakapost usiku itawapost siku yako mishiriko tupo rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday.
Haya, kujeni keki haraka, mvua inakuja. Ladies. Katakati hao.
Kata keki, kata, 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 keki ya jina lako, walishe na wenzako, tupo kwa ajili yako. Washa mishumaa, weka keki juu ya meza, oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo nilichobarikiwa. Ati mwanangu, jana dumu la maji asije akakumwagia. Kapicha kako nitakapost, usikupenda itawapost, leo siku yako mshiriko, tupo rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Niwape shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepea, pembe la ng'ombe ila usiforget kusema asante baba na mama waliokukuza ukakua,
Ona hii inakaa steady.
Ona, kujeni hapa muangalie huku. Kujeni hapa muangalie huku. Muangalie huku.
Kama kalambwanda na kalambwasi, na kama una msambwanda usiingie kati. Aluluwe, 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 kama mtu hachezi mzabue, sema aluluwe, aluluwe, kama mtu hachezi tumtoe. Nani anaweza kulicheza sagarumba? Nauliza nani anaweza kulicheza sagarumba? Sema mimi ninaweza kulicheza sagarumba.
Usiseme hivyo.
Kilode, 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 watoto wadogo wanataka nipote, labda nifukiwe chini wala wasiongope. Shindo langu mimi mjikusanye wote. Aya sema shikamo dada, shikamo kaka, shikamo mama, shikamo baba. Aluluwe, aluluwe, ukiona hachezi mzabue, sema aluluwe, aluluwe, kama mtu hachezi tumtoe. Nani anaweza kulicheza sagarumba? Nauliza nani anaweza kulicheza sagarumba?
Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na majungu, hakuninyima langu fungu. Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, amepindua ajenda. Bado, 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 nasema hamujaona bado. Mawazo ya Mungu ni fumbo, akili za Mungu ni fumbo. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kibondo, wabadilisha na mitindo, sio kila siku kuruka na ungo. Mpigieni na mapango, akome kuruka na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shikongo. Yeye hachunguziki, ni mwamba hatikisiki, wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo.
I'm a defender. I'm a defender. No retreating, no surrender. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo.
Bush G, eh? Mindu miroji mirogori bandu bukuinya shindu mutata Busia Bungoma, yeah. Mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji. Mindu miroji, mindu ja mioyo mibi, jigenda kujikuchegenya nijinya mibi, jisundawe kuzingaga jibura zingabi, jisini ngumba jibura bakali, aboroji bubaronde ku migongo, Nyasaye abakomage zingono, mukuti bifuria bya marondo, mubare ububare bwa marondo. Mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji.
Atende nikindike kidamanu, neye jinyunyi chifukuria mavaru, nende chikanyama zichikusizi waru, murimwa zisaya zindende izimbaru, buroji bubaronde ku migongo, Nyasaye abakomage zingono, mukuti bifuria bya marondo, mulwale bulwale bwa magondo.
Mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji.
Ngora kadoga mbore Illuminati, nina kandege mbore Illuminati, ngora karindi mbore Illuminati, kanyumba kabungalo
Illuminati, ninyanya kapita Illuminati, kasuti katai Illuminati, nenyora jisendi Illuminati, watenda nikidiki Illuminati. Aboroji bubaronde ku migongo, Nyasaye abakomage zingono, mukuti bifuria bya marondo, mubare obubare bwa makondo. Mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji, mindu miroji, mitende miroji.
Wote waliokuja kutoka sehemu mbalimbali, stations mbalimbali, Mwenyezi Mungu anaposafiri barabarani uwe nayo pamoja. Unaacha jamii na baraka zako, ewe ni mfalme. Kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba nikiamini. Amen.
Asante, baraka zake Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi kila mmoja.